Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya sana katika huu ambao nimepata nafasi ya kuja mbele zako nikileta shukrani zangu za dhati kwako. Kwa majina naitwa John Alex Mwakonye, ni mpiga picha, na shukrani zangu za dhati nazileta kuhusiana na kazi yangu. Ninafahamu mko watu mbalimbali mlionishika mkono na kunisapoti katika kazi hii ya kupiga picha. Nina muda mrefu zaidi ya miaka 18 20 sasa toka nimeanza kazi hii. Lakini mko watu ambao mmekuwa mkinisapoti sana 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 kwa kunipa kazi. Nafahamu mko watu ambao mmeanza kunipa kazi tangia najihusisha na masuala ya picha tu, sijaingia kwenye video mpaka sasa napofanya na kazi za video shooting. Lakini shukrani zangu za dhati zije kwenu kwa sababu nyinyi mmekuwa sababu ya kuwa hivi nilivyo leo mimi. Nyinyi mmekuwa sababu ya hatua nilionayo mimi leo. Kila ninapotazama kazi zangu, kila ninapoona hatua niliyofikia juu ya kazi zangu, na kutazama wewe mtu wa Mungu, kwa sababu mimi bila wewe nisingefika hatua yoyote ile. Wewe umekuwa sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo leo. Ninakushukuru sana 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 kwa namna yoyote uliojihusisha kusapoti kazi zangu. Mimi nimesaidiwa na watu wa aina zote, wa dini zote, Wakristu, Waislamu, walio na dini na wasio na dini. Wote mmekuwa sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo leo, hususani kwa upande wa kazi zangu. Ninapokuja mbele yako kutoa shukrani zangu za dhati, ninakushukuru nikiwa ninamaanisha, kwa sababu nafahamu mchango wako juu ya maisha yangu. Hivyo niseme tu kwamba asante sana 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 kwa namna ulivyojihusisha kusapoti kazi zangu. Sijui nitumie Kiswahili kipi au nitumie lugha ipi ambayo inaweza ikawa ni njema sana kwako. Nafahamu kwamba kuna wakati umenipa kazi, si kwamba nilifanya kwa ubora ulioutaka, lakini bado hukunikatia tamaa hata nilipoharibu kazi yako. Bado ulinipa nafasi tena na tena. Hapo ninakushukuru sana. Nishindwa kuelewa ni moyo wa namna gani na ni upendo wa namna gani huu ambao upo kwako, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuachana na mimi pindi nilipoharibu kazi kwako, lakini bado hukunikatia tamaa, ulinipa tena na tena mpaka leo hii inafikia hatua hii ya kujipongeza na kuona ninaweza vingi, ni kwa sababu ya wewe hukunikatia tamaa. Ninakushukuru sana sana sana. Lakini leo nimekuja na utaratibu wa kazi zangu, ili ukitaka tena kufanya au kuendelea kufanya kazi na mimi, ni namna gani unaweza kufanya au unaweza ukanipata kiwepesi zaidi na ukajua gharama zangu. Taratibu ni kama ifuatavyo. Menyu kubwa kuliko zote. Bado naendelea kutoa utaratibu wa kufanya kazi pamoja na mimi. Utaratibu ni kama ifuatavyo. Bei yangu ya juu kabisa kuliko zote katika menyu hii niliyoiandaa hapa ni ya 1,200,000. Menyu ambayo imejieleza kwamba ni live, video za live. Video za live ambazo tunafanya screen 4, tunakufungia screen 4, lakini tunakurushia drone. Tunakupa albamu ya picha 200, tunakupa pia na flash disk GB 32, tunakutengenezea frame za kisasa za vibao kubwa, yani frame kuanzia A4 2, A3 1. Kwa ujumla unapata frame za ukutani, ya picha za ukutani 3. Lakini pia picha zako zote tunazokuwa tumepiga kwenye sherehe yako utazikuta kwenye flash yako. Kwa vyote tunakuhifadhia kwenye flash yako, hakuna utakachokikosa. Lakini sisi tunakupa albamu pia ya hard copy.
Picha 200. Kama kunakuwa na picha yoyote ambayo hatukuisafisha na ilikuwa ni mtu wako muhimu, lazima awepo kwenye albamu, basi ukiingia kwenye flash yako diski utakuta picha zako zote. Utamkuta hata yule mtu au utalikuta hata lile tukio ambalo hatukulitoa lakini ilikuwa ni muhimu kwako, utalikuta mule. Unaweza kwamba tusafishie hiyo picha, utaipanga kwenye albamu yako. Kwa hiyo unakuwa hakuna ulichokipoteza. Hiyo ndo menu kubwa kuliko zote. Lakini menu inayofuata ni menu ya milioni 1. Menu ya milioni 1 yenyewe ina kila kitu isipokuwa yenyewe haina drone. Kwa wale msiofahamu drone, drone ni kamera ambayo inapita juu, ni kimekaa kwenye umbo fulani kama kindege fulani hivi, kinachukua picha kwa juu. Kwa tuliohudhuria kwenye sherehe na kwenye maeneo kadha wa kadha, mmeviona vindege fulani vinapita juu, Vile vindege vinavyochukua zile picha ndo drone, ni kamera ina drone. Hiyo ndio tunasema haitokuwepo kwenye hii menu ya milioni 1. Lakini matukio mengine yote, flash, albamu, mengine yote niliyotaja kwenye ile menu ya kwanza utayapata kwenye menu hii ya milioni 1. Na menu inayofuata ni menu ya 800,000. Menu ya 800,000 yenyewe hii imepunguza vitu vitatu. Menu ya 800,000 imepunguza, kwanza haina video, haina drone. Mbili, inapungua skrini moja, inakuwa ni skrini tatu. Lakini yenyewe pia inakuwa imepunguza hata idadi ya picha kwenye ile album. Yenyewe utapata album ya picha 160, sio kama ile ya kwanza tena, itakuwa ni 160, lakini picha zingine zote utazikuta kwenye flash kama kawaida. Na ukubwa wa flash ni ule ule nilioutaja tangia pale mwanzo. Kwa hii ni menu ya 800,000. Lakini menu inayofuata ni menu ya 600,000. Menu ya 600,000 inataka kufanana kidogo na menu ya 800,000, isipokuwa yenyewe imepungua tena skrini moja. Menu ya 600,000 pungua skrini moja, kwa hiyo tutakufungia skrini mbili, lakini pia nayo haina drone. Imepungua skrini mbili, lakini pia idadi ya picha yenyewe ni 140. Kwenye albamu utapata albamu ya picha 140, lakini zile frame photo tatu utapata kama kawaida, na vingine vyote utapata kama kawaida, isipokuwa tu nimepunguza huko kwenye, yani inatofautiana screen, inatofautiana drone, kwamba menu ya kwanza ndio ina drone, inayofuata haina drone ila na kila kitu, inayofuata inapungua screen na drone haina, ila screen imepungua, na inayofuata pia imepungua screen na idadi ya picha imepungua kidogo kwenye album. Hiyo ndo tofauti ya hizo menu. Lakini video zote ni quality, ziko katika mfumo wa HD, full HD, yani video nzuri, video za kisasa ambazo we mwenyewe utazifurahia. Mfano wa video ni kama hizo zinazoonekana kwenye screen hii. Kama umeona tangia mwanzo wa tangazo hili huko nyuma kuna video zinaonekana. Lakini ni zaidi hata ya hizo. Hizo ni baadhi tu ya clip ambazo nimezichukua tu kwenye baadhi ya kazi ambazo nimezifanya. Kwa karibu sana, fanya kazi na mimi. Bado usinichoke. Wewe ambaye tumeanzia mbali, endelea kufanya kazi na mimi na usiache kunikumbuka kwenye kazi zako, au unapokuwa na jambo lako lolote unalohitaji mtu wa video, basi usiache kunikumbuka Mwakonye. Basi nikushukuru sana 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 kwa uliotoa muda wako kusikiliza klipu hii. Nisikupoteze muda, najua una mambo mengi ya kufanya, lakini nikutakie uwe na wakati mwema sana na utendaji mwema wa kazi, lakini sana sana usiache kunikumbuka pindi unapokuwa na jambo lako. Amen. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu